Simba na mnyama kwenye picha moja leo bana, kwenye mitandao ya kijamii kumelipuka baada ya kusambaa kwa picha na video zinazomuonyesha legend TID almaarufu kama vile mnyama akimpigia magoti Diamond Platnumz. Ehe, ndio umesikia vizuri bwana, mnyama ambaye hatikisiki safari hii amejishusha mpaka chini. Je, nini kimejificha nyuma ya pazia? Tukio hili limetokea kuelekea maandalizi ya Retro Tour, ziara iliyoratibiwa na Wasafi kwa ajili ya kuwaburudisha jukwaani wakongwe wa Bongo Fleva. Inasemekana kuwa TID ameamua kuonyesha heshima ya dhati kwa Diamond Platnumz kwa namna anavyowapambania wasanii wa zamani wapate thamani yao kwa mara nyingine tena. Hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuonekana akiwakutanisha wakongwe, lakini kitendo cha TID kupiga goti kimekuwa cha kipekee zaidi. Kama kawaida, maoni yamekuwa mengi. Upande mmoja unasema huu ni ukomavu wa hali ya juu, kwamba TID ametambua kuwa kwa sasa Diamond Platnumz ndiyo kiongozi wa game na kupiga goti ni ishara ya heshima, yani respect. Lakini upande wa pili, wakosoaji wanadai kuwa TID amepoteza unyama wake bwana, na huenda anafanya hivyo ili kuhakikisha jina lake halikatwi kwenye orodha ya watakaopata mpunga mrefu wa Retro Tour. Yani ni njaa tu. I didn't say that. Lakini hata hivyo ukweli unabaki kuwa ukweli kuwa Diamond Platnumz amefanikiwa kufanya kile ambacho wengi walishindwa, yaani kuunganisha vizazi viwili. TID kupiga goti mbele ya Diamond Platnumz ni picha inayozungumzia mengi kuhusu biashara ya muziki kwa sasa, ya kwamba heshima ni kitu cha bure, lakini mafanikio yanahitaji akili na unyenyekevu. Sasa kazi kwako wewe mwana BigBongoTV, niachie comment yako kupitia comment section hapo down, lakini pia don't forget kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.